Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Uncle G na leo kipindi ni mjadala. Tunazungumzia suala zima la vyama vya siasa hapa nchini Tanzania na demokrasia, lakini vile vile jinsi ambavyo vinawajibika na uongozi wao kiujumla na jinsi walivyokuwa na imani kwa wananchi wao. Lakini lingine zaidi humo tutazungumzia mengi na Uncle G hapa tutadadavulia kutokana na muda ambavyo utakavyoturuhusu. Endelea kutufuatilia, kama hujasubscribe fanya hivyo, ila kama umesha subscribe basi unaweza kuweka maoni yako kwa hiki ambacho tunaenda kukizungumza. Lakini usisahau kuwa Simamia TV unaweza kuleta matangazo yako hapa na tukakutangazia biashara yako kwa gharama nafuu kabisa kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa.
E bwana, siasa za Tanzania na demokrasia imekuwa ikizungumzwa kwamba demokrasia imekuwa, lakini vile vile tumeona kupitia shirika la umoja la duniani huko limetoa kwamba kati ya marais ambao wana ushawishi duniani wa marais 100 viongozi tuseme, tumeona Rais Samia naye yumo, tumeona Putin na yule Zelensky yule rais wa wapo. Kwanza hii ni hongera kwa Tanzania. Unazungumziaje kwa hapo kidogo, alafu tutaendelea na mada yetu.
Hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba kiongozi wa taifa anapopewa heshima fulani kimataifa, ni swala la kuipongeza nchi, ni swala la kumpongeza rais kwa hatua ambazo anaendelea kuzichukua. Pengine tunakoenda ni kuzuri.
Sawa, na wamempa hii wamemweka kwenye hiyo nani orodha kwa sababu wamesema ni tangu alivyoingia amefungua nchi kwenye upande wa demokrasia, amefungua sehemu nyingi sana, hususan vile anavyofanya na kukaa na viongozi wa vyama vya upinzani. Hususan tumeona alishakaa na chama cha CUF, tumeona Lipumba alienda akazungumza naye, tumeona sasa Chadema pia walikaa nao kina Zitto Kabwe, lakini sasa hivi juzi hapo tumeona Rais Samia alikutana yeye akiwa na chama chake cha CCM, lakini Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti wa Chadema pamoja na viongozi wake walikutana Ikulu pale Chamwino, wakawa wamezungumza mambo kadhaa. Lakini baada ya hapo tumeona jana sasa kupitia katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika akazungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo wamejadili na bado wataendelea kuwa na vikao ni kuhusiana na kutamani kuwepo kwa katiba mpya kabla ya mwaka 2025. Lakini vile vile akazungumzia kwamba ametamani pia bunge utaratibu ambao walitumia viongozi wa bungeni, anamaanisha spika, utaratibu waliotumia na msajili pia, utaratibu waliotumia kuwaingiza wale wabunge 19 Halima Mdee na wengine, ndio utaratibu huo wanatamani angeuona unatumika kuwaondoa, kwa sababu wao Chadema walishamalizana nao, japo wanaheshimu mchakato upo mahakamani. Unazungumziaje kwanza kuanzia hapa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kukutana na vyama vya kisiasa hususan Chadema?
Nianze na swala la kwanza kabisa tuliloanza nalo mwanzoni, swala la ushawishi.
Ushawishi.
Nimeshindwa kulizungumzia kwa kina sana kwa sababu sijajua labda pengine walitumia vigezo gani kumweka kwenye hiyo listi. Kwa sababu pia labda ningetamani kama vigezo vilivyotumika ingekuwa pia ni kupita na Swahilini huko mtaani kujua wananchi wa Tanzania nao wanasemaje.
Vigezo vyao pale kama walivyosema kwamba amefungua demokrasia nchi, uhuru wa vyombo vya habari, vitu kama hivyo ndo miongoni mwa vigezo, lakini vile vile ni miongoni mwa marais ambao wenye jinsia ya kike ambao marais wana ushawishi pia, baadhi ya wanawake wengi wakiwa wanatamani kuwa kama Mama Samia.
Okay, anyway, tuachane na hilo tusonge mbele, tuje kwenye swala la Rais Samia kukutana na vyama vya siasa,
Vyama vya siasa vya upinzani.
lakini pia vya upinzani. Mimi nadhani rais wa chama tawala kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani, hii inaleta taswira na picha nzuri kwamba labda pengine tunakoenda ni kuzuri, japo hatuwezi kusifia sana kwamba tunakoenda ni kuzuri kabla tujaona matokeo, kwa sababu pia katika hivi vikao ukija kuangalia hata wa vyama, yani vile vikao vinapokuwa vinafanyika, kwanza vinakuwa ni vya siri, yani haviwekwi wazi kwamba jamani, Channel ya Ikulu inarusha live, rais anazungumza na vyama vya upinzani.
Mm.
Hii inaleta picha gani? Kwamba pengine yanayozungumzwa yanachujwa, tunaletewa machache, kuna mengine yameminywa kule ndani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hili pia linaleta wasiwasi na kulitafsiri kwa namna mbili kwamba ndio kukutana nao ni jambo zuri, lakini baada ya kukutana nini kimefanyika kule ndani? Watanzania walio wengi wanakuwa hawapati kile kilichoko ndani. Na kuja kuangalia kwa mfano hili lilizua maswali mengi hata kwenye ile Royal Tour kwamba kuna vipande vilionekana nje havikuonekana ndani.
Mm. Mm.
Hii pia inaendelea kutengeneza picha ya wananchi kujiuliza maswali mengi kwamba kwa nini iwe hivyo. Tunapokuja kwenye swala la kina Halima Mdee na wengine ambao walifukuzwa kwenye chama na mwisho wa siku bado wanaonekana bungeni, ni swala ambalo linachukua muda mrefu, alafu mwisho wa siku kuna maumivu pia ambayo Watanzania wanayapata.
Mm.
Kwa sababu gani? Wanaendelea kuwepo kwa sababu unajua dhamana ya mbunge kuwepo bungeni ni chama chake.
Mm.
Chama kinampa dhamana ya kuwepo katika chama. Kwa kama hayuko kwenye chama manake sio mbunge.
Mm.
Sasa kama hayuko kwenye chama na ni mbunge bado anaendelea kupata posho zake kama kawaida.
Kuna utaratibu lakini wa jinsi ya kuwaondoa baada ya vyama vyao kumuondoa.
Ni sawa, lakini unajua Mwafrika hili limechukua muda mrefu sana mpaka sasa hivi na swala limepelekwa mahakamani.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Kwa muda ambao hili swala limezunguka, nadhani kupitia kikao ambacho walikaa Chadema na rais, kingekuwa ni kikao kizuri sana ambacho kingetoa maamuzi ya kueleweka, kwa sababu ukisikia kwamba wanatamani utaratibu uliowaweka ndo uwatoe, lakini bado wanaheshimu maamuzi ya mahakama.
Mm. Mm. Maamuzi ya mahakama kwa sababu bado yako mahakamani.
Unaona kwamba kumbe huku hakuna kauli iliyotoka sasa.
Mm. Huko wamesema na bunge kupitia spika wamesema mchakato unapelekwa mahakamani, mahakama ndio itaamua.
Ujue rais ndo ana kauli ya mwisho. Kwa kama angesema wanatoka
Lakini bunge na serikali na mahakama ni mihimili mitatu tofauti, na bunge limeiachia kwa mahakama.
ni sawa, lakini ni sawa, sijakataa.
Mm. Mm.
Lakini hivi vyote vinaenda, lakini mwisho wa siku rais akitoa kauli ni kauli ya mwisho.
Mm.
Hakuna cha mahakama au kauli ya nini. Na ndio maana tunaona hata wakati mwingine inafika muda rais anaweza kutoa msamaha kwa wafungwa na wanatoka wakati walihukumiwa na mahakama vile vile.
Mm. Mm. Sawa Uncle G. Mtazamaji wa Simamia TV, endelea kutufuatilia na tupo mwishoni kabisa na nipo na Uncle G, lakini nikukumbushe Simamia TV, ukiwa na matangazo yako basi usisite kuyaleta, unaweza ukayaleta ama ukapiga kwa kupiga simu ambayo namba ipo hapo, moja kwa moja utapata mtu ambaye yupo ofisini, atawasiliana na wewe na atakupa utaratibu, na gharama zetu ni nafuu kabisa. Ila pia ukiwa na matukio kama una harusi, sherehe yoyote ile, hata siku yako ya kuzaliwa kwa unasherehekea, basi ukituita tunaweza tukaja tukakukavia stori yako ama tukachukua tukio lako na likawa mubashara kabisa kupitia Simamia TV. Uncle G, tukiendelea hapa mwishoni kabisa, tumeona Bundi ameendelea kuzongazonga katika chama cha NCCR Mageuzi pale kwa James Mbatia, na tuliona mpaka ili sakata baadhi ya viongozi walitoka hadharani wa chama hiko cha NCCR wakasema kwamba James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama wamemsimamisha. Lakini jana kupitia viongozi hao baadhi ambao wapo upande wa James Mbatia wakazungumza kwamba kila kitu kipo sawa, na leo hii asubuhi kuanzia saa 4 kwamba ofisi zao zipo wazi pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo James Mbatia bado yupo kwenye madaraka na ndio mwenyekiti. Na lakini huu mchakato pia walikuwa wanasubiria kauli ya msajili wa vyama vya siasa kwamba atazungumza kwamba kweli James Mbatia anarudi ama vipi. Unazungumziaje?
Hilo bwana nitalizungumza, lakini sio kwa undani sana kwa sababu kuna msajili wa vyama lakini kuna katiba ya chama.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kikundi chochote au chama chochote kinaongozwa na katiba.
Mm.
Kwa hiyo mi nadhani mbali na kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa, jambo hili bado linaweza kuamuliwa kikatiba kwa katiba ya kwao. Kwa hiyo mi nadhani mara nyingi kwenye katiba kama ni swala labda la kumkataa mwenyekiti, sio la familia au sio la kikundi cha watu tu kimekaa na kuamua kwamba atoke.
Naam.
Bali kuna mara nyingi, namalizia, mara nyingi katika swala zima la kumuondoa kiongozi huwa zinapigwa kura kwa wale wajumbe.
Nikukatishe. Yeah. Okay. Najua tunakumbuka na nikurudisha nyuma, tunalileti hili tukio la James Mbatia na kipindi kile chama cha CUF. Alikuwepo marehemu Maalim Seif hayati, lakini na Profesa Ibrahim Lipumba, ambapo chama sasa kilikuwa na utaratibu wake, lakini mvutano ukawa mkubwa.
Maalim Seif.
Mwisho wa siku msajili akaingilia kati, mwisho wa siku mali vitu vingi akaambiwa bwana ni vya Lipumba.
Hapana, sio vya Lipumba, vilikuwa vya chama.
Chama, lakini mwenyekiti msimamizi wa zile wa chama na kila kitu alikuwa ni nani?
Unajua mgogoro wa wale ulikuwa na pande mbili, upande wa bara na visiwani. Nadhani ndio maana pia iliamuliwa vile. Lakini mwisho wa siku bado nadhani sikuisoma sana katiba ya chama cha CUF. Lakini mimi nadhani kwa mgogoro ambao unaendelea pale NCCR kwa sasa hivi, kitu ambacho wanaweza kukifanya ni kuangalia katiba inasemaje. Na siku zote wanasema wengi wapewe. Kwa kama wajumbe wengi wakisema hatumuhitaji, anaweza kung'olewa kwa misingi ya katiba yao.
Okay.
Lakini kama ni watu tu wanaamua bwana sisi hatumtaki kwa matakwa yao, na bado ile asilimia ya wanaomkataa haifiki, atabaki tu, atabakia kwenye nafasi yake vile vile, au zaidi tu chama kinaweza kikavurugika. Mwisho wa siku tukaona kama kilichotokea CUF, marehemu Maalim Seif akaenda kule ACT Wazalendo, huyu akabaki na chama chake. Lakini mwisho wa siku mambo kama haya Mwafrika yanapotokea, fuatilia kwenye haya yamekuwa ni chanzo kikuu cha kuua vyama vya upinzani nchini Tanzania. Kwa sababu ukizungumzia leo hii CUF Tanzania au CUF ya Lipumba, sioni nguvu yake.
Lakini Anko G, nani anaua vyama vya upinzani? Kwa sababu hawa ni ugomvi wao wa ndani, NCCR Mageuzi ni wao wenyewe, wenyewe kwa wenyewe.
Shida inakuja hapa, shida inakuja hapa Mwafrika. Unajua chama unaweza kukiona kwa nje, lakini kuna watu wanafaidi ndani ya chama. Kwa unapoona mgogoro wowote ndani ya chama ni maslahi.
Sasa mimi naomba tuishie hapo Anko G. Naamini mtazamaji wa Simamia TV utakuwa umepata yale ambayo tumepata kuyazungumza hapa na Anko G ameyachambua kwa uzuri zaidi. Hii ni Simamia TV, kipindi ni mjadala. Naamini umesuzika kabisa kwenye moyoni mwako, lakini unaweza kuweka maoni yako kwa kipindi hiki na vile vile ukalike hapo ikawa mubashara ndani ya Simamia TV. Asante na kwaheri.